Habari za asubuhi. Sisi kama wachezaji maandalizi yameenda vizuri kabisa na leo tunafanya session yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kesho. Tunatambua ni mchezo muhimu, mchezo mgumu, tunakutana na wapinzani wagumu, lakini maandalizi ambayo tumeyafanya na uhakika wa 100% tunaenda kufanya vizuri na kupata alama tatu. Kwanza ni kuhakikisha kwamba haturuhusu goli. Nikiwa ni mchezaji ambaye anahusika katika defense, lazima tuzungumze na wenzangu kuhakikisha kwamba ile clean sheet ambayo tulikuwa tunaitengeneza tuendeleze pia katika mchezo wa kesho, kwa sababu ni mchezo muhimu na huu ni mchezo wa ligi, hatutaki kupoteza. Kwa hiyo tutajitahidi kwenye hilo, lakini ukiangalia Azam ni timu nzuri. Ukiangalia performance yake mechi by mechi wamekuwa ni watu ambao wana improve kubwa. Kwa hiyo games hizi zote zipo recorded na Azam TV. Kwa hiyo baadhi ya mechi wamepata kuziona hali inavyokuwa katika mechi husika. Kwa hiyo kazi ya walimu imekuwa ni rahisi kwa sababu ni kuelekeza tu baadhi ya vitu, lakini wao wenyewe pia wameweza kujionea. Lakini sisi kama wachezaji ambao tayari tushacheza hizi mechi pia tunawaambia wenzetu mazingira ya mechi jinsi yanavyokuwa na ugumu wa mechi. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mchezo mzuri na wachezaji wapya pia naamini watafanya vizuri katika mchezo huu. Tunatambua hilo, ndio maana nikasema kwamba Azam wana kikosi kizuri na uzuri wao tunaufahamu na madhaifu yao pia tunafahamu. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo tough sana, na ukizingatia kwamba tunaenda katika huo mchezo tunatambua kwamba tayari tuna gap ambayo tumewaacha wao na wapinzani wengine. Kwa hiyo ni mchezo ambao lazima tuhakikishe kwamba tunapata alama tatu ili tuendelee kutengeneza gap baina yetu na timu zingine. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo muhimu sana kwetu sisi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuendelee kutengeneza gap na kuhakikisha kwamba tunazidi kukaribia ubingwa. Ya mechi nafikiri hilo jukumu ni la walimu kutuambia sisi ni aina gani ya mechi, lakini nikuhakikishie kwamba itakuwa ni mechi nzuri. Hatuwezi kila kitu tukakiweka hadharani. Hiyo nafikiri ni habari za ndani sana. Kwa hiyo niwahakikishie tu wananchi waje kwa wingi kesho kuhakikisha kwamba tunakuja kupata alama tatu. Yeah, kwanza sifa ya kwanza ya timu ambayo inatafuta ubingwa, kuna wakati unaweza usicheze mpira mzuri lakini ukapata alama tatu. Hiyo ndio sifa ambayo ya timu ambayo inatafuta ubingwa. Lakini niwahakikishie tu kwamba wananchi, kesho tutakuwa na mchezo mzuri sana, na mchezo mzuri ambao utajumlisha na alama tatu. Kwa hiyo kikubwa sisi tumejiandaa, tunafahamu uzuri wa Azam, tunafahamu madhaifu yao. Kwa hiyo yale madhaifu yao tutaenda tutafanyia kazi kuhakikisha kwamba ndio tunayatumia kupata alama tatu. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri ambao utajumuisha na ufundi kuhakikisha kwamba tunapambana dakika kwanza mpaka dakika 90 na kupata alama tatu.
Sawa, nikushukuru sana Mohamed. Natakia kila la heri kuelekea mchezo wa kesho.
Asante sana.